Hii ni risasi nyingine iwafikie. Wananitazama kwa jicho la hasira, lakini Bwana ataniokoa.
Ninawaza sana oh, najiuliza sana mimi, natafakari sana oh, wangapi wataingia mbinguni? Wangapi wataingia kwa Baba? Wangapi wataingia kwa Baba? Hili ni swali langu mimi, hili ni swali langu mimi, na kila siku jamani, kwa yale niliyoyaona, kwa yale niliyoyashuhudia, wakati nilipokuwa kwenye imani za giza, mengi nimeyashuhudia, mengi nimeyatazama. Niliona wachungaji nao wapo, nikawaona manabii nao wapo, nikawaona waimbaji nao wapo, nikawaona maraisi nao wapo, kawaona wanasiasa nao wapo. Siku ilipofika ya kuokoka kwangu, nikaenda makanisani. Cha ajabu nilichoshangaa kuona kwa macho yangu, wale wale wachungaji, wale wale manabii, wale wale mitume wamejaza makanisa, wanasema kwa jina la Yesu,
Toka shetani, toka shetani,
wanaombea kwa jina la Yesu,
shindwa shetani, shindwa shetani.
Wamejaza makanisa tena wananena kwa lugha. Makanisa mengi ya leo wanamwimbia shetani, Makanisa mengi ya leo wamtukuza shetani, Kanisa mengi ya leo wamwimbia shetani, wanamwimbia, wanamwinamia, wanamtukuza, wanamsujudu, wanamwimbia, wanamwinamia.
Wanamwimbia shetani, oh, wamtukuza, wanamwimbia shetani, wanamwimbia, wanamwinamia, wanamtukuza, wanamsujudu, wanamwimbia,
Ngoja niseme kitu ili ujiongeze. Wengine wanauza mafuta, wengine wanamiliki televisheni na redio, ili shuhuda zao za uongo za miujiza yao zikisikika masikioni mwako zikuteke. Wengine hawamtaki Yesu wa Nazareti, wanamtangaza Mungu wa Eliya. Wengine wanakanyagisha watu mafuta ya upako, wengine wanauza vitambaa eti ni vya upako, wengine wanauza maji eti damu ya Yesu, wengine wanakanyagisha chumvi ya Israeli, wakiwadanganya watu imetoka patakatifu. Ni waongo hao, msiwaamini hao, ni waongo hao, msiwaamini hao. Ayoyo, makanisa mengi ya leo wanamwimbia shetani, Kanisa mengi ya leo wamtukuza shetani, Kanisa mengi ya leo wamwimbia shetani, wanamwimbia, wanamwinamia, wanamtukuza.
Wanamwimbia, wanamwimbia shetani, wanamwimbia, wanamtukuza, wanamwimbia, wanamwimbia shetani, wanamwimbia, Wa mataifa yote duniani, popote pale mnaponisikiliza na kunifuatilia, mimi ninanawa, mimi ninazungumza ukweli wangu huu ambao nimeendelea kuzungumza kwa njia ya karama zangu hizi mbili ambazo Mungu amenipa kwa njia ya kuhubiri pamoja na kuimba, nimezitumia ipasavyo. Najua ukweli huu umenigharimu sana, umenipa changamoto katika ndoa, umenipa changamoto katika familia kiujumla, umenipa changamoto kihuduma, umenipa changamoto ya uchumi. Lakini kwa sababu Yesu alisema duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, Yesu hatotuacha. Nimeamua kusimamia kweli. Siwezi kusema ya kwamba mimi sio mdhambi. Najua kwamba ni mdhambi, ni mdhambi kuliko wadhambi wote. Lakini tunapofika kwenye swala la kusimamia kweli, tunasimamia kweli ya Biblia, tunaizungumza kweli ya Biblia. Wapendwa, mimi na Nawa tuko katika nyakati za mwisho. Sio kila kanisa ni kanisa, sio kila sehemu ambapo wanamtaja Yesu. Wengine wanakanyagishwa mafuta, wengine wanafanya ibada za mafuta, wengine ibada za chumvi, wanaambiwa chumvi ya Israeli. Ukweli umepuuzwa na uongo umechukua nafasi kubwa. Mungu atusaidie katika siku za mwisho.